Wasomali wa Eastleigh wamekubali kurudi kwao, sawa? Lakini Nuru Okanga na huyu anaitwa nani, Omosh One Hour, murudishe hizo suti mmetoa Eastleigh juzi. Hamwezi kuja Eastleigh tuwaangarishe, tuwavalishe suti, tuwaweke vizuri, alafu mnaenda huko bunge la wananchi mwanze kutuambia ati turudi kwetu.
Tunapoambia muache kujipendekeza jipendekeza kwa watu hamsikii.
Tumekubali kurudi, lakini hatuwezi enda bila suti zetu. Haraka haraka hizo suti zirudi bana.
Aya, ndio sasa hiyo Omosh One Hour na Nuru Okanga wanasema Oria waende kwao. Oria amekubali, wanasema wanarudi kwao, lakini hawezi wacha suti zao. Hivyo ndio Oria amesema suti zao nao hawezi wacha. Mnakumbuka Nuru Okanga aliendanga kwa duka pale Eastleigh? Mnakumbuka? Wakacheza cheza pale, wakapewa suti advertisement na wakaomoka nayo. Oria anasema warudishe suti, wezi hata suti zao.
Guys, nimekaa kama siongei na nimeona Oria mwingine amechukua tu, amefungua tu simu yake akaanza tu kunitusi tu bure tu. Sio mambo ya suti, sijui turudishe suti. Ndugu yangu, sikuwa nataka kuongea lakini umeniguza, siongee lakini sasa one week kama sijaongea Jacaranda. Lakini wacha tukutane jioni nikwambie Omosh ni nani, si ndio? Sikuwa nimeongea, watu wameongea hii mambo ya flag sijui nini nini, lakini wewe umesema sijui Omosh One Hour, Nuru Okanga, turudishe suti. It's okay, tukutane jioni ndio nikwambie Omosh ni nani, sawa?
Sasa shetani hapana anataka amani. Shetani anataka kuru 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 huku na huku, maneno fitina fitina, anataka kuunganisha watu. Sawa? Shetani, mimi nashuku huyu shetani sio wa kutoka Kenya, sio wa kutoka Somalia. Huyu shetani mahali ametoka, mimi hapana jua. Imagine watu vijana wamekanyaga bendera, ilikuwa makosa kubwa, sisi sote tumelaani. Haya, sasa ambassador akakuja kwa apologize hayo mambo, naye ambassador akaweka bendera upside down. Sasa huyu shetani, angalia huyu shetani ubaya wake. Huyu shetani, shetani kubwa sana, shetani mbaya sana, na huyu shetani ana tabia mbaya sana. Hai, shetani, shetani abana gongesha sisi, wachana na sisi. Shetani huyu hataki mzuri, huyu hataki mzuri, anataka tena. Shetani potelea mbali.
Kama mkubwa wetu hapo Mr. Speaker, Nuru Malobo Kanga amesimama mbele ya bunge anatusi Oria ati Oria wahame Kenya, na saa hiyo amevaa koti ya Oria, suti yenye ambayo ni Oria. Oria akienda tu kwao hivi, Nuru Okanga anatembea na suti moja ya ODM. Omosh, chukua suti yako. Mr. Speaker, Mr. Speaker, hiyo ni maneno Omosh. Hiyo ni maneno mbaya sana, mtu kama Nuru Okanga kukuja kutusi Oria hapa. Tena anasema Oria waende. Na sasa hiyo amevaa suti ya Oria. Hii Kenya, ukiwa na akili kama ya Nuru Okanga na unafanyishanga mtoto wako homework, mtoto wako anaweza chukua hiyo jinga yako hii. Akili kama ya Nuru Okanga si ya kufanyia mtoto homework. Kwa hivyo.
Today I want to clarify something and tell people. Today I want to clarify something and tell people. Today I want to let you know about two things. Leo nataka kuambia kuhusu Wasomali wa Kenya na Wasomali wa Somali. Ni sasa ni kama Wadinka. Nani Wajaluo wanafananaga na nani? Ile kabila ya Uganda. Kuna Wajaluo wa bas, kuna wa bas. Hata siendi mbali, Wamasai wa Tanzania na Wamasai wa Kenya. Kuna Wamasai hapa huwa wanatoka Masaini Lakini ni Masai wa TZ. Hata akiingia hapa anaingia na passport. Umeshika? Anaingia na passport hapa. Akiingia Kenya anaingia pale na passport. Na ni Masai, amevaa nguo ya Masai na ako na kisu. Umeshika? Anaingia hapa na nguo ya anaingia na passport Kenya na ni Masai kabisa. Anaingia pale kwa immigration ana nini? That's the same issue. Na huyo Masai hata pa tunajua Masai wa Tanzania na Masai wa nini. So this is same case applies with Somalis.
Toa jicho, sasa uko na stroke
Umeshika? Somali wa Kenya na Somali na hawasikizanagi. Let me tell you, tunaongea Iskumid tuko pamoja, si ati wasikizanagi, they most of tabia hawasikizani.
wallahi.
Ule na ukitaka kujua Msomali wa Somalia, wacha niwaambie, don't tell every Somali to go back to his country. Kuna Msomali wa Kenya na Msomali wa Somali. Na wacha nikwambie, mimi mwenyewe nyanya yangu kuniambia Muria, akaniambia unaona ukiingia Somalia, yes, I used to ask a lot of questions. Na mimi nimekaa Eastleigh, same case. If you go to Somali pale kwa border, lazima utoe kitambulisho. Na kumbuka sasa hiyo ni watu wanakuita huku Msomali, rudi kwenyu, unatoa kitambulisho immigration na unalipia pesa ya kuingia Somali. Now let me tell you something, most of those Somalis in Somalia, they don't like you. Na unajulikanaga na kuongea Kiswahili. Kuongea Kiswahili juu they don't speak, you'll find them in Eastleigh. Yule anakuuliza anakufanyia hivi na action, huyo si wa Kenya, huyo ni wa Somalia. Part of Northeastern haishi Mkamba, haishi Mkisii, inaishi Msomali. Ndio mjue kabla unaambia Msomali arudi kwao, kuna part of Kenya that belongs to the Somali community and that is Northeastern. That is Northeastern. Unafanya hata nakasirika. That is Northeastern. Let me tell you, that is Northeastern. Even when the government is going to do recruitment for its people, for the civil servants like the police and wanajeshi, wanasemaga this is Northeastern part. Hawasemagi ni kwa Mkamba, ni Mkisii, kama ni kwa Mjaluo. So before you tell a Somali to go back to his country, kumbuka huko. Kumbuka huko Northeastern part, and it's a very big part, let me nikwambie, even before Nyanza. Yenye imeshinda ni Central Province. It's a very big part. He? Mbona nawaka moto? That part. Akuishi ni nani wako huko? Somali community with a lot of like eight clans. Kuna Ogaden, kuna, that's why I'm doing this video to tell you why you confuse between Kenyan Somalis and other Somalis. Kuna Ogaden, kuna Degodia, kuna Ajuran, kuna some part of Isak, and that Isak, that subclan ya Somalis ndio wako kule Somalia. The Isak, wao ndio hata president wa huko. Isak ndio wengi wako huko. Don't confuse a Somali Kenyan. That same applies to Masai. Kuna Masai wa Kenya na Masai, lakini juu Masai hawako successful kama wa Somali, they are not in people's mouth. Hawako kwa people's mouth, they are not in hatred, ati mpaka mtu akinyamba watu wanaongea. Masai, mbona Masai wa Tanzania huku waambiani warudi Tanzania? It's just a Somali community. You will never find a successful person being criticized by people above him. It's always a people down there. To be sincere, that's jealousy about of all the things you can talk is jealous. But what I wanted to clarify here is not even about wivu. That is personal behavior. Ukitaka wivu itakuwa mwenyewe, hata iaffect mwenye unachukia, inakuumiza wewe mwenyewe. The issue here is about no between Somali community. Na hiyo mambo ya kushinda ukiambia Msomali arudi kwao, kuna Msomali wa Somalia na Northeastern. Hata sasa hivi tuchukue sote, mmeturudisha. Toa. Mmeturudisha Somalia. Northeastern itabaki na Mkamba ama Mjaluo ama Mkikuyu. Northeastern inabaki kuwa ni ya Msomali. Hata if for example uchukue that part of Somalis who are living there, uwapeleke kwa Somalia, you take them to Somalia. Northeastern itabaki empty. Before you say there is no ati watu warudi kwao or whatever, remember that northern part is part of Kenya. Even it's written in the constitution, they are taxed, they are given government revenue, they have governors, they have everything. Though just that part of Somalis must let you know that there is Somali community in Kenya. Don't criticize telling people to go to them. Kwa hiyo kibanda yako unakula sima kavu hapo. Hiyo story ya kwenda kwenyu, kwenda kwenyu, it should stop. It should stop, to be sincere. It should stop.
Na si hata nini. So there is part of northern community. Apart from talking that, there are people, Somalis, holding Kenyan identity, holding Kenyan passport. At the same time, they are holding Kenyan big offices. We have ministers, we have governors, we have MPs who are Somalis. Wewe kwa hiyo kibanda yako unakula ugali ya jana, shida ukiambia watu warudi kwao. Just know there are people who have identity. Even if government wanted to deport also, even if government, let me tell you something. There was a time government was doing deportation of Somalis. That time they were doing that deportation of Somalis, they were asking for Kenyan identity card. I remember taking identity card to somebody who was put in Kasarani. Hawakuuliza wewe ni Msomali. They put all the Somalis when they were cracking down illegal migrants, the Somali communities. I took ID na kaambia ingie. Arudi is recognized with the Kenyan identity. So you are telling somebody to go back, mfanye nini? Mfanye nini ukimwambia aende back? Ati hizo nyumba zenyu utavunja vunja nyumba ukiishi kwa nyumba ya nyasi na karatasi. Utavunja vunja nyumba yenu, nyumba ya 1 billion. Nyumba ya 1 billion. Njaa isikutume mahali mbao unashinda ukisema uko internet na bado sasa shilingi 5. Watu warudi kwao. Watu warudi kwao wafanye nini?
Guy, anyway.